Na niseme ni heshima kubwa sana kuweza kupata nafasi kama hii ya kuteuliwa kuwa balozi wa moja ya vilabu vikubwa nchini Tanzania na hata Afrika Mashariki, Simba Sports Club. Nimepata faraja kubwa sana. Niseme ni kwamba kimsingi tunachotizama ni lengo letu hasa ni kukuza soka la Tanzania na la Afrika Mashariki, kulipeleka katika ngazi ya kimataifa. Na nafasi hii unaweza kusema ni jambo jipya, ni jambo geni, na mimi kuwa balozi wa kwanza kabisa katika klabu kama hii ni kitu kama nilivyosema ni kipya na ni kigeni. Kwa hiyo majukumu yake kimsingi kwa sasa ni kutizama jinsi gani tutaweza pengine kukusanya mashabiki wa Simba waliopo hapa Uingereza na kuweza kukaa na kuangalia tunaipeleka wapi klabu ya Simba. Lakini vile vile lengo ni kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inafahamika kwa upande wa kufahamika kama klabu. Alafu uchezaji tunawachia wachezaji na makocha wenyewe, wao watatangaza kwa njia ya wenyewe, lakini sisi tutajaribu kuitangaza klabu kwa jinsi tunavyoweza kuipeleka katika kiwango cha kimataifa. Najua mchango wetu ni mdogo sana. Kwa hiyo hilo ndo ambalo nilikaa na Mo tukazungumza miezi michache tu iliyopita, tukawa tunazungumza kijuujuu tu na kiutani, lakini akasema ni jambo muhimu, na akalipeleka kwenye bodi, na bodi kama ulivyoona ikapendezwa na wazo hilo. Kwa hiyo nafasi rasmi kabisa nadhani itatangazwa katika miaka mingine ijayo, ambayo nadhani kutakuwa pengine labda kutakuwa na mabalozi katika nchi mbalimbali, lakini kama balozi wa kwanza mimi labda ndo nina ile kazi ya kuweka msingi hasa jambo la ubalozi linafanya mambo gani, na nafanya hii kutokana na mapenzi kusema kweli, kwa sababu hatujazungumzia chochote kuhusu malipo wala nini. Kwa hiyo mimi napenda naipenda Simba Sports Club, napenda soka, na ningependa tuone soka letu la Tanzania na Afrika Mashariki likiwa linatajwa kimataifa. Kwa hiyo kwa sasa hali ndio hiyo, na hata mimi mwenyewe nimeshtuka jinsi tangazo hili lilivyopokelewa, hasa kwa mapenzi mengi na linanipa faraja sana. Lakini lengo letu hasa na lengo langu mimi ni kuhakikisha kwamba soka la Tanzania tunalitangaza kimataifa.